Mambo Rukabise.
Poa, niache.
Ni poa mzima.
Jema, leta habari.
Nimekumisi bro, I miss you so much.
Fresh tu, mambo yanaendaje msanii?
Ah, msanii unanitupa msanii, siku mbili tatu hizi sijakuona msanii.
Wa 69Mediatz tumepata wasaa wa kukutana na actress Sarito maarufu kama Sarito Lips, kama unavyomuona hapo. Amazing sana, amechill na nini, mambo fresh za kwako bana, zile story ambazo nilikuwa nazisikia kwenye mitandao ya kijamii bwana, Sarito Lips, hiyo jina la Lips sio masiara masiara, yani hiyo Lips ni yenyewe.
Poa mzima. Kabisa. Poa kabisa.
Sasa nimejishuhudia. Kwani ukajiita Sarito Lips?
Ah, yani unajua ukiwa una comment kama zaidi hata 100,000 nakupa hiyo comment, basi lazima tu. Kwanza nimejiuliza kwa nini kila mtu ananiambia kwamba una lips nzuri, na kutumia hela, naomba tu lips hizo nikupigie video call, naomba namba yako. Ah, kwa hiyo nikaamua tufanyeje, nijiite Sarito Lips, nikatoa tena Sarito Actress.
Okay, kwa hiyo kuna watu walikuwa wanakupigia simu wanakuambia bwana twende live, lakini mimi nataka nione lips zako tu.
Bas, namtumia namba, maana mimi sipendagi sana kuongea video call ya Instagram kwa sababu anakuwaga na rekodi. Kwa hiyo anapiga WhatsApp pale, kisha maliza hapa, kisha tuma hela, amelizika, mimi namblock, anatumia hela.
Hiyo iko vizuri kabisa hiyo. Hiyo watu hawaja kusema sema vitu fulani, kusema na Sarito, mbona kama unazingua biashara hiyo imekaje kaje?
Hamna, serious, yani sijajua kuna kila mtu, kila binadamu ambaye anaongea maneno yake mengine anajua yeye mwenyewe. Lakini mimi nimeona kwamba kama kuna watu zaidi ya watu wengi wananiambia Sarito Lips sijui nini nini. Kwa hiyo nikaamua tu nijiite Sarito Lips. Yes.
Nimeona kuna challenge ulikuwa unajaribu kuifanya ya Nicki Minaj High School, lakini umefeli sana. Nani alikuwa anakusimamia kwenye ile challenge kwanza kuifanya?
Yani kuna bro wangu anaitwa Sama Studio, ni mpiga picha ambaye ndo nakaa naye hapo nyumbani. Yani yule kabisa anaona mimi napambana. Baadaye kuja anisaidie. Sasa kulikuwa hamna mtu mwingine ambaye anaturekodi. Haya. Baadaye niambie anipandishe nikae hivi. Yeye ndio ananichekesha, ananiambia utoboi. Sasa vile anavyosema usitoboi, mimi ndo sina mbavu, hata sina vile. Yeye mwenyewe kafanya misuli au imemkaza, au mimi naweza, siwezi jamani. Ila nitajika Siwezi.
Vikataa. Sawa. Sawa. Tunaona mnafanya project za filamu, tumeona filamu nyingi umefanya, series unazifanya, za mitandao pia unazifanya. Pengine ukiwa kama mwanamke ambaye unapambania ndoto yako ya kuigiza, kuna changamoto gani ambayo unaipitia unasema hii changamoto ambayo naipitia sasa hivi nikipewa madaraka ya kuwa kama rais kama Mama Samia, mimi lazima niiteketeze kabisa. Changamoto gani?
Yani changamoto ambayo ipo, ubaguaji.
Okay.
Tunabaguana sana wasanii. Yani unajua, afu tunadharauliana. Yani mimi sasa hivi ndo nimepewa rais wa sanaa yani ya Tanzania. Mimi lazima niwe hicho. Alafu pia wasanii wengi wakubwa hawachukui watu ambao wako, unajua kuna watu wa chini huko wajua wanajua kuigiza vizuri sana. Unakuta mtu anachukua, anaanzisha series yake. Utakuta series ni wale wale watu ambao tumeshawazoea kwamba anajua kuigiza. Unakuta ndo maana hatuna mudi ile ya kwa nini ya kuangalia. Umeona YouTube umeona kuna wasanii ni wengi ambao watu wangejua kabisa kuna wasanii wadogo ambao wako YouTube kule wanajua kuigiza vizuri, wangewachukua kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ningekuwa rais wa sanaa, yani ningewachukua watu ambao wa chini niwapandishe juu, kwa sababu hao ambao tunaona sasa hivi ni wakongwe. Sasa utawajuaje vipaji vya huku chini kama wafuatilie na kuwainua?
Okay.
Huwezi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi hicho kitu ndio kinachoniumiza sana. Yaani wanawadharau sana, wanaona sio kitu kwa sababu sijui ni wa chini au mimi sijui kwa nini, lakini mimi hicho kitu kinanikwaza sana.
Okay. Urembo ambao uko nao tunakuona kwenye mitandao, kwenye filamu, watu wanajiuliza pengine labda Sarito anatumia vitu gani kujiweka smart, vitu fulani vya Manzese Tip Top hivi au ni vitu fulani vya Umasaki sana.
Vitu vya asili. Mimi napenda vitu vya asili sana. Kwa sababu mimi mwili wangu kwanza najipagaga mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi unajua? Parachuti.
Yeah.
Yeah, mimi napenda sana kupaka parachuti na scrub yangu napenda kupaka asali na mayai.
Okay.
Nachukua asali, nachukua yai napiga mule, nakuwa napaka mwili mzima yani. Nakaa nao mpaka inaganda. Kisha toka hapo, napenda sana kutumia kishamaliza hapo nachukua shower gel ndo naoga. Kishaoga tu ile pale, nikipaka mafuta yangu nang'aa. Na mafuta mengine yanaitwa aloe vera gel. Basi.
Kwa hiyo muonekano ndo ulimchanganya mpaka Lukawise Lukamba.
We, sitaki matatizo. Wewe usije ukataja. Wewe. Hamna Lukamba.
Kwani imekuwaje?
Bro wangu yule.
Acha bwana, mbona mkataa hivyo? Si unajua kabisa Lukamba na Sarito ni watu ambao
Yaani nimetoka naye mbali sana bro wangu tu Lukamba.
mnapigana simu.
Mwanangu sana mnyama, tutaka mwenzangu.
Umemsave vipi Lukamba kwenye simu?
Lukawise.
Anakupigia simu, anakuita nani?
Sorry to lips.
Na unamuitaje?
Lukawise.
Hizo tunazo hizo.
Yaani wewe hapa mimi sitaki matatizo jamani. Watu kwanza naanza kuchukiwa, watu wanatangazia vibaya, sijui nikatiliwa sumu bure.
Na nani sasa, na nani na mpenzi wake?
Wanaomtaka.
Kwani umtaki wewe?
Kwanza Lukamba hadi ushamuona Lukamba anadate na mademu wa shamba shamba. Ukiona ana date na wewe mshamba mshamba, anataka kulia hizo hela zako, hawezi kudate na mtu mshamba mshamba. Na ukiona kama anakunyenyekea sana, ujue hapo kuna hela, hakufilisi mwenzenu ajenga huko kwao. Akishamaliza hapo akutumie wewe ukae uchunde hapo, kazi kuzomewa na nzi.
Unakuwa unamjua sana Lukamba kuliko mtu yoyote yule.
Mimi Lukamba rafiki yangu. Wallahi mimi Lukamba na yani Lukamba mimi rafiki yangu, kwa mimi najua vizuri tu kwamba mimi rafiki yangu.
Namba zake si unazo?
Nazo.
Tunaweza tukampa hai.
Sijui kama atapokea.
Tupe hai tu.
Sijui kama atapokea jamani.
Tunampa hai tu Lukamba.
Mtafute kama atapokea.
Utakuwa umetisha.
Pige na kalala. Unajua anapenda sana kulala eh.
Tuone.
Ngoja tu.
Tuone Lukamba akipigiwa simu.
Basi. Subiri, subiri nijiunge. Mami unajua natumia sana naniliu.
Lukawise. Hamna shida, ni tu buy time tu, twende tu wewe jiunge na nini, lakini tupate namba ya Lukamba hapo tumpigie, alafu tumsikilize.
Mi yani hata kwambia yani mimi ni mwanangu sana yani kwenye shida na raha. Mimi Lukamba nashangaa ila watu wivu yani wanaona kama mimi si date na Lukamba jamani.
Lukamba naye anakwambiaga mtumie picha za lips, yo.
Bana niache. Niache sitaki.
Salamu alaikum Lukamba Stars.
Si kama atakuwa iko macho. Yeah, mpigie.
Yetu Lukamba. Kwa taarifa tu hii ni iPhone eh. Salimia tu.
Chukua kalala. Unajua ana mambo Lukawise.
Poa, niache.
Ni poa mzima.
Jema, leta habari.
Nimekumisi bro, I miss you so much.
Fresh tu, mambo yanaendaje msanii?
Msanii unanitupa msanii, siku mbili tatu hizi sijakuona msanii.
Poa. Mambo ni mengi.
Upo wapi? Wa nyumbani wewe, shauri zako.
Ah, hatari. Niambie.
Niko poa. Sasa mimi unajua niko poa yani kuna huyu nimekuja hapa na niliwa hapa.
Mambo yanaendaje?
Inaitwaje?
69 media.
69Mediatz. Si unajua?
69Mediatz.
Yeah. Sasa nimekuja kufanya interview. Na nashangaa huyu bro hata ananiambia eti wewe una date na Lukamba. Mimi naambia Lukamba bro wangu, mimi sitaki kudate naye. Haamini eti.
Basi sasa nitakuwa nimetisha na ndugu dunia nzima nitakuwa tunaanza.
Yaani mimi naambia, hebu mbona mwambie wenyewe wasikie.
Lukawise, Lukawise.
Aje.
Kama kawaida.
Wakawa niambie.
Fresh bana, mimi niko na Sarito Lips nikamwambia ukaribu wako na Lukamba uko vipi? Labda urembo wako ndo ukafanya mpaka Lukamba wewe na wewe.
Kwani Lukamba malaya bana? Huyo mdogo wangu huyo bana.
Mimi mwambia mimi brother huyu, haamini.
Nikasema kabisa nyie watu wa sehemu moja lazima hata kwa mnatengeneza ule udugu fulani ule.
Si familia bana. Sio kila mtu lazima tule mwako, kila mtu rafiki yangu utakuwa basi itakuwa hatari sasa.
Familia sisi.
Amekusave vipi huko? Mimi naona jina alivyokusave hapa.
Hivyo hivyo kama mmeona hivyo hivyo fresh tu.
Kaeka na emoji emoji mbele.
Mwacha.
Amekata simu. Hapo kuna walaki. Inawezekana akate simu wakati tunaenda kwenye mada fulani hivi amazing.
Yaani yaani unajua nini? Mimi huyu ni brother yangu. Ndio maana atakagi nini? Shida na raha.
Sawa, kwa hiyo yupo ukiachana Lukamba yupo mwenye special ambaye
Hata hamna.
acha bana.
Sina wa nini sasa. Hata sina mimi jamani sina, mimi nipo single, sina mwanaume.
Wewe hujampata anayekufaa.
Wapo ila si nawachunguza. Kila mwanaume lazima nimchunguze kama baada ya miezi 4 3 hivi.
Kwa unataka aina gani?
Mimi nataka mwanaume. Unajua ng'ombe, tatizo wenyewe wanaume drama sana. Sio vizuri. Mna drama nyingi sana. So unajua so kama mimi watu wana approach mimi kwa siku naweza nikatongozwa hata na wanaume 20, 15, kila mtu akaja kivyake. Yaani unajua hivyo. Sasa unawaza hawa wanaume wanaokuja wote wanakuja kwa mkupuo hivi. Ni salama kweli hawa? Kwa bana mimi nikiwa na kwanza ukiwa na mwenye mahusiano mwenyewe mtaona tu. Mtaona.
Kwa hiyo hayupo.
Hamna mtu. Mbona hata siku hiyo ndio nafanya interview na naniliu. Nani huyu anaitwa huyu? Anayepigana sasa hivi. Nishaanza kumsahau na yeye. Bondia nani anaitwa?
Mkali wenu?
Mkali wenu. Ile naye kwenye interview ile rafiki yangu tena yule. Tulikuwa kwenye interview alikuwa anafanya tu interview na carrymastory yule.
Yeah.
He, watu tena naambia mimi nikidate mtajua. Mimi hao wote mabraza zangu. Mimi nikwambia ninajuana na wasanii wengi wa star. Sijionyeshagi. Ila wengi mimi ni marafiki zangu. Yaani mimi ni marafiki zangu tu. Sijai kudate na kwanza sijai kudate na msanii.
Huwapendi yani, huwatamani wasanii.
Unaona wasanii wote ni makaka zangu tu. Sijai kudate na msanii.
Haya maneno tunahifadhi, lakini tunahifadhi haya maneno haya.
Hifadhi, ila mimi ndo nakwambia mimi sijai kudate na msanii. Mimi wote naona mabraza.
Sawa, hamna shida. Kama wote ni mabro hamna shida. Mimi nitaendelea kudigi, nitampata tu mmoja afu ndakupigia simu na kwambia.
Tafuta, tafuta bro, tafuta.
Bwana fresh, tumepiga story nyingi, umevaa kigauni kizuri, amazing sana. Ngoja nimwache cameraman upige 360 kidogo. Sarito anapiga 360. Aga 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 aga, hatari sana. Bwana Sarito umetisha sana. Kwa muonekano wa hichi gauni tu kidogo tu, price yake imesimama
Ai, wala sio kubwa. Hizi si zile 150,000 tu hizi. Wala sio hela kubwa hii.
150.
150 tu.
Mshahara wa nini wa mlinzi.
150. Na imepungua sana labda 2,000.
Okay. Shout out kwa boyfriend wako chochote.
Sina.